Kumcongratulate Coach Juma Mgunda kwa kazi nzuri aliyofanya kwa muda mchache, na ni nzuri sana kumwona Mtanzania anapewa kazi kama hii na anafanya vizuri kwa muda mchache. Sisi wote kama mimi hapa coach na inspire kuwa kama yeye. Sometimes we have to give credit where credit is due. Kafanya kazi nzuri, kwa hiyo tunataka tumpongeze. Baada ya hicho tumejiandaa vizuri kwenye mechi, pamoja mabadiliko mengi yamefanyika kwa wakati mfupi. Wachezaji wako tayari. Hii derby day sio wachezaji wanaojua ukubwa wa mechi hii, so ni kama mechi nyingine ya ligi, tunahitaji kitu fulani kwa sababu form yetu imekuwa very poor. Ni hicho tu. Mechi zote ngumu, kila mechi ina ugumu wake, especially tumetoka kwenye mabadiliko kama haya, lakini na Yanga nadhani tulipata muda kidogo wa kujiandaa. Sasa hivi kama imeshukiza, lakini hiyo sio excuse. Tunajua ukubwa wa mechi, ni mechi nzuri kwa si walimu, kwa sababu hautumii nguvu sana kwa motivate wachezaji. Wachezaji wenyewe wanajua ukubwa wa game hii for bragging rights, na vile vile pamoja na form yetu, tukiweza kupata kitu kutoka mechi hii itatusogeza, na vile vile inaweza kachukua pointi kutoka kwa wapinzani wetu, kwa hiyo tukasogelea tukawa karibu yao. Kwa hiyo ni mechi muhimu, tuko focus na tunaelewa ni vita na inabidi tupambane tu. Okay, tunaelewa kama on paper namba zinaonyesha kama Simba kafunga zaidi, lakini tunaiamini timu yetu. Tumefanya kila siku tunaifanyia mazoezi na all we can do is keep working mazoezini kujaribu kuwa better. Kwa hiyo whatever happens kitatokea uwanjani, lakini we are ready kupambana, kufight, ikibidi to sacrifice, tuko tayari kusacrifice kwa kila kitu. Hatu focus sana sijui kwa vile Simba hatari sana, tuna focus na sisi wenyewe tunajielewa tunaweza kudominate vipi mechi hii tukafunga njia zao, na hivyo vitu vingine hatuwezi kuzungumza hapa, tutazungumza na timu yetu. Kwa hiyo vitu vingine ni tusubiri tu siku ya mechi tutaona.
Ili kama timu ipo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho kwa asilimia 90 mpaka 95. Cha tatu, tunawaheshimu sana Simba, ni wana timu nzuri kama waandishi wa habari wengine ni wanavyozidi kusema kwamba ni wana washambuliaji hatari, viungo sijui hatari, lakini sisi kama timu tumejiandaa vyema kwa siku ya kesho kupambania pointi 3. Sisi tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa wachezaji, tumewachia walimu wetu wale watu watakaowachagua kesho kwenda kutuwakilisha sisi wachezaji wenzao katika mchezo wa kesho ili kupambania pointi 3 muhimu. Tulipoteza mchezo wa kimataifa tukatolewa, tukaja tena tukapoteza mchezo wetu na KMC, na hivi kesho tunaenda kuwakabili Simba. Simba kama Simba ni timu nzuri, nimetangulia kusema. Pili, katika uwanja wetu wa mazoezi na mwalimu wetu na walimu wetu tumeweza kuchukua tahadhari zote za kucheza na timu nzuri. Kwa hiyo katika siku ya kesho wachezaji kama wachezaji tutapambania timu yetu kwa ajili ya kupata pointi 3. Kwa swali lako, kila mchezaji ni anapenda kucheza mechi kubwa na huwezi kuwa mchezaji mkubwa kama haujacheza mechi kubwa. Kwa hiyo kila mchezaji lazima huwe na hali katika kwenda kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji lazima kila mtu katika timu yetu atakuwa na hali ya kwenda kupambania timu yake kupata pointi 3 dhidi ya Simba katika siku ya kesho.